Mhm.
Shem.
Moja, niambie.
Shem.
Mm.
Mimi nimekuja. Rafiki yangu Balbina amenituma nije nimwombe msamaha kwa kile kilichotokea. Amelitambua kosa lake. Anaomba umsamehe, mrudi kama mwanzo. Si unajua jinsi anavyokupenda Shem.
Moja, kwambie kitu. Mimi ni mwanamume ambaye napenda kusimamia falsafa zangu. Sawa? Mimi sio mwanamume ambaye mwanamke akiniacha akaondoka, akafanya mambo yake afu akarudi, eti nikaja nikampokea. Mimi sio mwanamume wa hivyo. Na ndio maana nilitumia nguvu nyingi sana kutaka kumrudisha. Yeye hakutaka kulijua hilo. Najua atakuwa amekwambia vitu vingi. Si unanielewa? Vitu vingi sana atakuwa amekwambia. Ila ni kweli. Si unanielewa? Mimi sasa hivi nina mwanamke mwingine. Na sitaki kurudiana na Balbina au sitaki kurudi kwa Balbina eti kwa sababu tu na mwanamke. Hapana. Mimi nina falsafa zangu. Mwanamke akiniacha huwa namwacha aende. Kanifanyia vitu vingi sana. Yeye na baba yake. Hakuna kibaya nilichokiongea, lakini nijaribu kushuka kwa ajili tu kutaka kurudiana na mpenzi wangu. Baba yake mimi amenitukana. Baba yake amekuja nyumbani kaongea shiti kwa bi mkubwa hapa. Unanielewa eh? Kaongea vitu vingi vya kipuuzi, ndio maana mimi nikapata hasira. Alafu nimekwenda si kwenda kwa ajili ya kumtukana. Nilikwenda kumuuliza kwa nini anaamua kufanya kitu kama hiko. Nafika kule tena na mimi anakuja ananitukana. Mimi sio mwanamume kuweza kuvumilia ujinga kwa sababu tu eti ni baba wa mtu fulani. Kwa hiyo mimi nikajaribu kuongea kile ambacho kipo na hakuna kitu cha uongo ambacho nilichokiongea. Usimjaji mtu kwa ajili ya nywele, usimjaji mtu kwa ajili ya mavazi. Mimi nimekula uchinjo, unajua. Nimeingia kitaani. Mzee akaja kunichukulia mimi mambo mengi. Kisa eti nimekula uchinjo. Yaani mavazi usinihukumu. Kwa hiyo yote kwa yote sitaji nikuchoshe. Sawa? Kuna vitu vingi vya kufanya na mambo mengi ya kufanya na vitu vingi na vitu vyangu ambavyo binafsi mwenyewe wanafikiria navifanya kwa sasa. So usiniingize katika vitu viwili. Niko na Zulfa. Sawa? Huyo ndio mwanamke wangu mimi mpya. Na yeye hilo pia analijua. Kwa hiyo tusipotezeane muda. Kwa hiyo afanye mambo yake, lakini pia niache mimi nifanye mambo yangu. Kwa sababu mimi sio mwanamume wa hivyo. Wewe unanijua. Mimi ni mtu wa
Nakuelewa shemeji. Lakini kumbuka mlipotoka. Sawa. Wewe na Balbina mnapendana. Sio kwamba huyo mwanamke uliompata ndio akudanganye. Umwache rafiki yangu.
Mwajei.
Eh?
Napenda sana mtu ambaye anaelewa kitu.
Sawa shemeji. Nimekuelewa.
Nisikilize, napenda sana mtu nimweleze kitu hanielewe. Nimekwambiaje? Mimi niko na falsafa zangu. Sio mwanamume ambaye unaweza ukaniacha, sawa, ukaondoka alafu ukarudi. Hata kama nisingekuwa na Zulfa, lakini bado nisingethubutu kumpa nafasi ya kurudiana. Ndio maana nimekwambiaje? Chief Kinganga ni mtu wa? Hebu nyosha kwanza.
Sawa.
Nyosha kwanza mkono.
Sawa, hata kama ni mtu wa hivi.
Sihitaji nikuchoshe. Unanielewa vizuri? Eh? Sihitaji?
Shemeji.
Sihitaji nikuchoshe, sihitaji nikuchoshe. Sio kama unanielewa.
Sio hivyo shemeji. Sikilize mwenzako. Anakupenda na anaumia.